Kadri siasa zinavyochacha nchini, ndivyo wagombea wa viti tofauti wanaendelea kujinadi kujiongezea ufuasi.
Gharama ya mbolea tuta subsidize.
Kwa mujibu wa tafiti, ushindani mkubwa unajitokeza kati ya wagombeaji wawili wa urais, kinara wa ODM Raila Odinga na naibu wa rais William Ruto. Shirika la utafiti la Mizani Afrika linasema umaarufu wa Raila Odinga umeongezeka hasa eneo la Mlima Kenya, ambapo katika kaunti ya Nyeri ana asilimia 22.2 ya ufuasi ikilinganishwa na awali ambapo alikuwa na asilimia 1 pekee. Tofauti inasemekana imechangiwa na ushirikiano wake na Rais Uhuru Kenyatta.
Anafanya vizuri. Tukisema kama Mount Kenya region amepanda sana. Ukiangalia kama Nyeri, 2017 Raila alikuwa na 1.2% peke yake.
Kitaifa, naibu rais anaongoza kwa umaarufu na asilimia 49.2. Anafuatwa kwa karibu na Raila Odinga kwenye asilimia 45.1. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ni watatu na asilimia 2.9.
If we compare that with IEBC elections result 2017, because we have the same participants, we can see that Ruto then, where Ruto happened to be, had 54.3% national lead. But now Ruto without Uhuru, of course, without Uhuru on his side, has 49.2%, still leading. We have Raila with Kalonzo then and Musalia and Wetangula had 44.7% today. Raila without the two, possibly with a bit of support from Uhuru Kenyatta, has 45.1%.
Kadhalika, umaarufu wa Ruto umepungua kwa asilimia 5.1 tangu uhusiano wake na Rais Kenyatta usambaratike, tofauti na Raila Odinga ambaye umaarufu wake umeongezeka kufuatia ushirikiano wake na rais. Hata hivyo, swala la kuchagua mgombea mwenza bado linawapa tumbo joto Raila na Ruto, huku Lee Kinyanjui akipendekezwa kwa asilimia kubwa kwa upande wa Raila naye Ndindi Nyoro kwa upande wa Ruto.
Wafanye kazi na wale ama wafanye kazi na hustler?
Hivi majuzi kumekuwa na msukumo kwa wawaniaji urais kuteua mgombea mwenza kutoka Mlima Kenya.
We are talking of 7 point something votes from people who descended from the Mount Kenya region. So this one is a very rich vote region. So you have to consider it if you want to win.
Haya yanajiri huku tafiti mbalimbali zikiashiria kuwa Wakenya hasa wenyeji wa Nairobi wanataka mabadiliko ya uongozi.
Kwanza kabisa ni uchumi, kuna mambo ya barabara na pia kuna uongozi. Lakini jambo la uchumi lilionekana likiungwa mkono na wana Nairobi wengi. Asilimia 61 walisema kwamba hilo ndilo jambo kubwa, wakifuatwa na mambo ya uongozi. Wanaona kwamba kuna shida ya uongozi katika jiji letu.
Kwa mujibu wa utafiti wa shirika la Center for African Progress, idadi kubwa ya wenyeji wa Nairobi wanahisi mwelekeo wa kaunti si mzuri. Nixon Kisaka, K24, saa 1.